Fundishe nguvu ya maombi ya usiku wa manane. The power of midnight praying. Somo hili litakuonyesha nini hufanyika usiku wa manane katika ulimwengu wa roho. Ndivyo utaona yale ambayo umekuwa ukipitia, utajua chanzo chake. Na somo hili litakuonyesha baadhi ya vitu ambavyo unatakikana upambane navyo, sio muda mwingine bali usiku wa manane. Kuna vitu ambavyo huwezi ukapambana navyo kwa wakati mwingine, vinahitaji usiku wa manane. Usiku wako umegawanywa katika vipande vinne. Usiku umegawanywa katika vipande vinne. Viwili ni vya kawaida, na bahati mbaya ndio wengi wanapenda kuvitumia. Viwili ni dhabihu. So wale ambao wanataka matokeo hutulia katika kile kipande cha dhabihu. Tarudia tena, usiku unaouona umegawanywa katika vipande vinne. Viwili kati ya hivi vinne ni vya kawaida. Wakristo wa kawaida, wachungaji wa kawaida, mtu wa kawaida hutumia majira hayo. Na matokeo yake ni nini? Utapata matokeo ya kawaida. Viwili ni dhabihu. Nataka uvione katika Biblia, kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 35. So katika kuomba kwako lazima ujue ni changamoto ipi ambayo inahitaji maombi ya dhabihu. Ni hali ipi ambayo unaipitia ambayo inahitaji maombi ya kawaida. Vingi ambavyo wengi wanapitia vilihitaji dhabihu, lakini unaipatia hali ya kawaida. Unaona ili andiko? Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba. Ameanza kipande cha kwanza kwamba ni jioni, muda wowote kuanzia saa 1 pale mpaka kuelekea kwenye saa 3 pale, saa 4, hiyo ni jioni, ni wakati wa kawaida. Mchungaji aliye wa kawaida huomba muda huo, mshirika aliye wa kawaida huomba muda huo, mtu aliye wa kawaida huomba muda huo. Na pili ndio hii hapo, au kwamba ni usiku wa manane, muda wowote kuanzia saa 6 inasonga mbele pale kuelekea kwenye saa 8, huo ni muda wa usiku wa manane. Saa 6, saa 7, saa 8 upo kwenye usiku wa manane. And then Biblia inasema au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi. Hii ni kuanzia saa 9, saa 10, inaitwa alfajiri, ni mapema sana. And then mwisho au asubuhi. Huyu ni Mkristo anaamka saa 12, adui alishamiliki siku. So unaona hii Biblia inakuonyesha usiku wako umegawanywa katika vipande vinne. Kipande cha kwanza hiki cha jioni ni cha kawaida, na kipande cha mwisho ni cha kawaida, hakihitaji dhabihu yoyote. Hivi vipande viwili, usiku wa manane au ikapo jimbi, hivyo ni dhabihu. Mtu yoyote ambaye utajitoa katika muda huu, hizi mbili, hapa ndio unamtafuta Mungu wako. Umejinyima kitu, unajitesa kwa ajili ya kitu fulani, unalipa gharama kwa ajili ya kitu fulani. Nisikilize, ukifanya hivyo kwa uendelevu, persistently, ni vigumu sana vile utakosa baraka. Na tuende mbele kidogo kwa sababu ya muda. Nataka unisikilize, itakusaidia zaidi. Usiku wa manane ni wito maalum kutoka kwa Mungu. It's a special invitation. Kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe ndiye anakuita, anakuambia njoo muda fulani. Ni kama appointment maalum. Kitabu cha Maombolezo sura ya 2 na mstari wa 19. Utaona kwa nini Mungu anakualika muda huu. Nataka unifuate, hili somo sio la kawaida. Wengi wangeshangaa kwa nini pastor usingefundisha siku fulani. Wewe ndio umechaguliwa. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19 anasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Unaona, amekualika Na amekupa muda. Anasema inuka, mimina moyo wako mwanzo wa siku. Usiku wa manane ndio kwa Kiingereza inaitwa transition. Yaani siku inabadilishwa kutoka Jumatatu kwenda Jumanne. Ni transition, ni shift. So Mungu anakuita muda huo kwa sababu anatafuta dhabihu. Anasema umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Unaona, anakuambia unataka kuombea watoto wako, hatima zao zifunguliwe, nipe muda huu usiku wa manane. So ni mwaliko maalum. Ukiona Mungu amekupa neema ambayo inatumia usiku wa manane, ujue kwamba kuna jambo anataka kufanya na wewe. Na iwapo kuna kitu fulani maalum ambacho unakitafuta kutoka kwa Bwana, ni lazima ujifunze kutoa dhabihu ya muda. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Maombi ya usiku wa manane ni maombi ya dhabihu. It's a sacrificial prayer. Mungu ana makundi ya watu anaotembea nao. Kuna watu ambao ni wa kawaida. Unakumbuka Biblia inasema alimuonyesha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Makundi mawili. Kwa nini aonyeshe Musa njia zake alafu akija kwa wana wa Israeli anaonyesha matendo? Kuna dhabihu ambayo Musa alikuwa analipa ambayo inamsababisha apokee kitu tofauti na wana wa Israeli. Sasa Mungu anatembea na sisi katika makundi. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5 hadi 6. Kuna vitu ambavyo Mungu atafungua kwako kwa sababu umeamua kumpa Mungu maombi ya dhabihu. Kuna vitu ambavyo Mungu atakushindia kwa sababu unatumia maombi ya dhabihu. Maombi ya dhabihu yapo katika makundi. Kwa mfano, kufunga ni dhabihu. It's a sacrifice. Sio kila mtu anafunga. Kuna watu wazito sana katika kufunga. Hata humu ndani kuna watu wamefunga, lakini asubuhi ameshakula biskuti, jioni ameshakula, mchana katikati ameshakula, hawezi. Lakini kuna watu ambao wanajinyima, na hao watu mtembeo wao na Mungu ni tofauti. So kufunga ni mojawapo ya maombi ya dhabihu. But namba 2, usiku wa manane ni mojawapo ya maombi ya dhabihu. It's a sacrificial prayer. Sasa angalia chenye Mungu anasema hapa. Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Sio kila mtu. Hakusema nikusanyieni walokole. Waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hawa ni watu tofauti. Hawa ni kundi tofauti. Ni walokole ndio, lakini wana dhabihu fulani mbele za Bwana. Wana hatua fulani ambazo sio za kawaida. Ni wachungaji wote, lakini hawa wako kwenye kundi maalum, wanatembea na Mungu kwa dhabihu. Na kwa sababu hii kuna vitu Mungu anatenda navyo nao. Ona mojawapo, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Maana yake ni kwamba Mungu ataamua mwenyewe kesi yake. Kwa njia nyingine, Mungu anashughulika naye mwenyewe kwa njia maalum. Kwa hivyo maombi ya usiku wa manane ni dhabihu. It's a sacrifice. Nataka unisikilize kwa umakini. Haya maombi ni maombi ambayo Mungu anayatumia sana. Mtu yoyote katika Biblia aliyetembea na Mungu kwa ukaribu, utaona ya kwamba alikuwa anatumia usiku wa manane. Hata Mungu mwenyewe matendo fulani ambayo anayafanya ya kutikiza ni usiku wa manane. Nikupe mifano hapa. Nitakuonyesha vitu fulani hapa. Acha nikupe mifano. Number 1 ni Abrahamu. Angalia uone jinsi Mungu anatembea na Abrahamu. Maombi yake ni aina gani? Kwa nini aitwe baba wa imani? Kwa nini atumiwe kama mfano? Kwa nini Abrahamu atumiwe kama dira? Sio kwamba ni mtu special, hapana. Kuna dhabihu fulani ambaye analipa. Ona jinsi Mungu anatembea nayo. Mwanzo 19 mstari wa 27. Mungu hakuwahi tembea na Abrahamu kikawaida. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Asubuhi. Siku inaanza saa ngapi? Kuanzia saa 6 kwenda mbele. Ndio siku ya kwanza inaanza.
Abrahamu, Mungu anakuja. Biblia inasema Ibrahimu akatoka asubuhi. Huyu ni mzee, ana miaka 90. Angalia kutembea kwake na Mungu. Very early in the morning ameshatoka, anaenda mahala. Kuna mahala ambapo alikuwa anasimama na Mungu usiku wa manane. Abrahamu kwa uzee wake ameacha blanketi, amepuuza baridi, yupo mbele za Bwana. Usishangae Mungu kuongea naye kama rafiki. Acha nikupe mfano wa pili hapa. Angalia Yakobo, Mwanzo sura ya 28 mstari wa 18, ili uone jinsi unavyocheza na maisha yako, ili uone jinsi we mwenyewe umevuruga huduma yako. Hakuna kitu ambacho kitakutafuna kama mwana wa Mungu kama kupenda usingizi. Hakuna kitu kitavuruga maisha yako kama Mkristo ambaye unapenda kulala. Lazima ujitafute na ujaribu kumuiga Mungu wako. Biblia inasema akulindaye halali na asinzii, yuko macho. Na ndio sababu ya usiku wa manane. Ona Yakobo. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema. Biblia inajaribu kukuonyesha uzito wa muda. Akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Inamaanisha jamaa alikuwa mahala anaomba. Muda gani? Usiku, asubuhi, mapema sana. So usiku wa manane ni dhabihu yako. Ni wakati wa kufanya mambo fulani katika maisha yako. Kuna vita ambavyo unapitia hauhitaji kuvipapasa, lazima uvivalie njuka. Lazima uviinukie kwa fujo. Fujo yako sio kelele. Fujo yako sio kutukana. Fujo yako ni muda ambao umegeuza usiku wako kuwa silaha. Wakati wengi wametumia usiku kama saa ya kupumzika, wewe umegeuza usiku wako kuwa silaha ambao unaitumia kuchonga na kutengeneza hatima yako. Naona hatima ya mtu ikiamka hapa katika jina la Yesu. Takupa mfano mwingine hapa. Angalia Mungu mwenyewe, kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi 30. Huyu ni Mungu mwenyewe. Hata yeye anageuza usiku kuwa silaha. Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Usiku wa manane Mungu amefanya uvamizi, ambush, ametega nyara. Biblia inasema Farao akaondoka usiku. Wakati Farao anaamka, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu. Mungu ashamaliza kazi yake. By the time wanaamka kama kawaida, Mungu alishamaliza shughuli yake. So ni silaha, ni wewe kugeuza usiku wako kuwa silaha. Na hebu tumuone Kristo. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Yesu je? Mapasto unatufundisha tu kilichopo. Ndio huyu hapa. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Unaona Kristo? So unashangaa alishindaje msalaba? Unashangaa aliwezaje kufanya miujiza? Ni mtu ambaye amegeuza usiku. Unashangaa alikuwa anapitaje rada ya adui? Unashangaa anafanya fanyaje, anapita paka mitego bila kumnasa. Ndio hii. Hata alfajiri na mapema sana. Jijazie mwenyewe. Hii alfajiri na mapema sana ni muda gani? Kwenye saa 8 pale, kwenye saa 7 pale. Kristo ametoka kitandani na wewe ni mfano wake. Ameshatoka kwa sababu anajua nje sio kuzuri. Anajua anayemuinda sio vizuri. Anajua anachotafuta sio cha kawaida. So kama sio cha kawaida, lazima na mimi nisifanye cha kawaida. Mchungaji aliyenilea katika huduma alinipa neno ambalo sijawahi sahau. Alisema ukitaka kuona kile hujawahi ona, fanya kile hujawahi fanya. If you want to see what you have never seen, do what you have never done. Sasa Kristo anaamka alfajiri hapa. Na tusonge mbele kidogo nikupatie kitu. Kwa nini usiku wa manane, Pastor? Ni kwa nini usiku wa manane?
Hutendeka usiku wa manane? Nini ambacho kinaweza nipa picha nijue nafasi ya usiku wa manane? Takupa vitu kama vinne vitano. Number one, madhabahu mengi ya kishetani, ya dhabihu, ya uchawi dhidi ya maisha yako yanajengwa muda huu. Ni vigumu sana uone tu mtu anaroga mchana kama saizi. Madhabahu mengi ya kishetani, madhabahu mengi dhidi ya hatima yako yamejengwa muda huo. So njia ambayo unaweza fanya, kwa Kiingereza wanaita divine interception, na madhabahu hayo yanalishwa muda huo. Wakati wa kutiwa uhai ni muda huo. So mtu anayejua kutumia huu muda, unamnyima ibilisi nafasi ya kulisha madhabahu yaliyosimama dhidi yako. You rob him the time. Anashindwa kabisa ni muda upi, na nitakuonyesha katika Biblia. Angalia Kutoka sura ya 8 mstari wa 20. Madhabahu yaliyokuwa yametega hatima za wana wa Israeli yalikuwa yametengenezwa usiku wa manane mtoni. Kutoka sura ya 8 mstari wa 20. So Mungu alipotaka kuingilia kati, alibidi amsimamishe mtu majira hayo. Kamwambia Bwana, hatima zenu zinaharibiwa wakati huu. Kabla sijatenda jambo, vuruga hii ratiba, legeza hapa. Angalia anachomwambia Bwana. Akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, anatoka aende majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Mungu alimwambia Musa, Musa, amka asubuhi na mapema sana, kuna shughuli inafanyika. Nyinyi mnapoamka, huyu jamaa alishawafunga. Simama mbele yake majira haya, anza kumwamrisha majira haya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa unashangaa Musa hana bunduki, hana panga, hana kitu chochote, hana mkuki wala hana jeshi. Amesimama mbele ya amri jeshi wa nchi, anamdhalalisha kama mtoto, na huyo jamaa hana cha kufanya, kwa sababu alikuwa amelegea katika ulimwengu wa roho. Alikuwa ameshatikizwa, alikosa muda wa kulisha madhabahu yake kwa wiki nzima. Madhabahu ya Misri yalikosa dhabihu, yalikosa sadaka, yalikosa kabisa tamko, yakalegea. Ndio sababu unaona Musa anacheza na Farao kama mdoli. Ana uwezo wa kumwamuru leo hii talala kwa vyura. Farao alikaa ni kama amechanganyikiwa. Kitamba zinduke, wana wa Israeli wameondoka. Kuna kitu kinahitaji ukilegeze. Kuna kitu kinahitaji uvuruge utaratibu wake katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu ambacho kinahitaji ukinyang'anya mamlaka yake katika ulimwengu wa roho. Kitambo uje huku kwa kuwekewa tu mkono, kwa kutamka tu, hicho kitu kimeenda. Namba 2, kwa nini usiku wa manane, Pastor? Usiku wa manane ni wakati ambapo adui anaharibu hatima kubwa, great destinies. Watu ambao adui anawaonea wivu, watu ambao adui anakuchukia kwa sababu ya matokeo yako, kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya kila ambacho Mungu anafanya na wewe. Adui huvizia hiyo hatima usiku wa manane. Takuonyesha katika maandiko. Kitabu cha Ayubu sura ni ya 34 mstari wa 20, na maandiko mawili hii. Hatima kuu, mchungaji ambaye unaogopesha adui, atakachofanya na wewe unajua ni nini? Atakulima na roho ya usingizi. Alafu yuko active dhidi yako usiku wa manane. Hautajua vile huduma itatoka mkononi mwako. Hautajua jinsi utakavyoongea neno litakalosambaratisha kanisa nzima. Nikikuwa ukiniuliza shida yangu iko wapi, usiku wa manane ndio wakati ambapo hatima ambazo ni tishio kwa ibilisi. Katoto kako ambako unakaona haka katoto kanaenda mahala, haka katoto ndio katakuwa Yusufu wangu. Lazima ujifunze kunasua hatima yake kwa madhabahu ya usiku wa manane. Angalia hii, hufa ghafla hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao ni mashujaa kuondolewa pasipo mkono wa mtu. Sio kama umeiona hii. Anangoja usiku wa manane, huyu ni shujaa, huyu mtu atakuwa tishio kwangu, ni nase saa ngapi? Usiku wa manane.
And then hatima zinaondoka. So njia ya kutunza neema Mungu anapokuinua, njia ya kutunza kibali Mungu anapokuinua, lazima uwe mtu ambao unaomba maombi ya dhabihu, hata kama ni mara moja kwa wiki ama ni kila siku, ni wewe mwenyewe. Ni lazima ujifunze maombi ya dhabihu, na mojawapo ni usiku wa manane. Nikupe andiko lingine, kitabu cha Ayubu sura 36 mstari wa 20. Taka tuende taratibu hapa. Anasema usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Anakuondoa katika nafasi. Look, nguvu ambayo itakuondoa kwa ndoa yako kimchezo mchezo ilianza kukuvizia kuanzia usiku wa manane. Ndio sababu Ayubu anasema usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. That's the time adui anakuondoa katika mahala pako. Unashangaa umefanya kitu cha kijinga sana ofisini na wamekureplace. Nani, nini kinachotendeka hapa? Usiku wa manane ni wakati wa hatari. Nikupe kitu kingine. Namba 3. Usiku wa manane ni wakati ambao adui anapanda magugu katika hatima yako. Magugu ni nini? Tatizo ambalo hata halijawahi kuwa katika historia yenu. Vitu ambavyo havijawahi fanyika kwa wazazi na mababu zako, unajipata wewe unacho. Mtoto aliyekuwa tu mzuri, ambaye alikuwa anaenda vizuri, amekuwa na madudu ambayo uelewi huyu mtoto anaelekea wapi. Usiku wa manane, adui akipata familia ambayo inalala throughout, ana uwezo wa kuvuruga mwenendo wa mme ambaye alikuwa tu ni mzuri, aliyekuwa anakupenda na ni mpenzi wa Mungu, amegeuka ghafla, anakunywa pombe kwa njia ambayo sio ya kawaida. Nini tatizo? Madhabahu ya maombi ambayo ni ya dhabihu hayapo katika hii familia, hayapo katika hili.